Ni lini siku ya Haji na ni lini siku ya Eid? Tafadhali usisogeze video hii, nataka nikueleze japo kwa uchache sana ndani ya dakika moja kupitia video fupi, ila niahidi na wewe utasambaza mafunzo haya kuwaelimisha na wengine. Angalia kwa makini mchoro huu hapa. Haji inaanza katika siku ya 8 ya mwezi Dhulhijja ambayo ni mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Watu walioko hija huwa wanakwenda katika matenti ya Mina, na siku inayofuata yani siku ya 9 tutatakiwa kushiriki kwa kufunga, na watu walioko hija wao watakwenda katika viwanja vya Arafa na wasikilize hutuba itakayotolewa hapo. Na katika siku hiyo hiyo ya Arafa, jua litakapozama, watu walioko viwanja vya hija watakwenda katika sehemu inaitwa Muzdalifa kwa ajili ya kuokota mawe. Na kipindi hicho hicho mimi na wewe tukijiandaa kwa ajili ya kesho ni Eid, na siku inayofuata ni siku ya Eid. Lakini watu walioko hija ambapo wanakusanya mawe katika sehemu ya Muzdalifa, wao watarudi katika sehemu ya Mina. Kumbuka sehemu ya Mina ni sehemu ambayo ndipo haji ilianzia, lakini safari hii watakwenda kwa ajili ya kukata nywele na kurusha mawe katika hizi nguzo tatu za sheitani pamoja na kuchinja wanyama. Na watu walioko haji wataendelea kurusha mawe katika hizi nguzo tatu za sheitani katika siku ya 10, 11 na 12. Na hivyo hivyo watakuwa wakienda katika Kaaba kwa ajili ya kuzunguka Al-Kaaba ndani ya siku hizo hizo tatu, ambayo hiyo itakuwa inaitwa Tawaful Widaa. Je, unawaza ni wema gani ambao utaufanya ndani ya siku 10 hizi maalum za Dhulhijja ambazo zimekaribia kuisha? Tumeanzisha mchango kwa ajili ya upatikanaji wa vifaa vya kufundishia Qur'an inayofundishwa ndani ya akaunti zetu za ARABICSERVICE. Ni rahisi sana kuchangia. Utatuma mchango wako kupitia namba zinazopita katika skrini yako au nitakuwekea zaidi katika maelezo. Shirikiana nasi kama we ni mdhamini au ni mwanafunzi katika akaunti yetu. Na kumbuka bahati hii ni ndani ya masiku 10 haya maalum. Pia usisahau kusambaza kama ulivyoniahidi, wajifunze na wengine. Maasalam.